Wenye Sakaja alipea pesa wakaenda wakaya bodaboda, wakakuja wanatumia jina ya bodaboda. Hii tunajua kuna wabodaboda hapa, naona hapa hapa ni aje Wanjala. So nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama wana Kenya, sisi kama wananchi wa kutoka hapa Kenya, hatutakubali wanatumia magoons kutupiga, then wanajifanya wana protect serikali. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Sisi kama mavijana tuangalie mbele. Mtu mwenye anakutumia ni mtu milionea, mtu mwenye anakutumia ni mtu ako na estate, then wewe unajibeba unaenda kwa barabara unapiga oria kwa sababu hutaki oria, ulipewa 2000. Wengine bado hawajalipwa hadi sasa wana nini, wanaomba pesa yao. Wengine wamebeba nini, wamebeba bag, wamekimbia, wameenda nyumbani. Ati anajiita Suale, then anasema yeye ni Mjaluo na sura mbaya. Kuna Jaluo sura mbaya? Kuna Jaluo anaweza tumiwa kama goon au ni Wakale? So speaker, nataka kusema hivi, we kama kijana, we leave home to change home. Usitoke Nairobi eti serikali na kutafuta, umebeba bag, then mzazi wako anakuangalia, ona kijana yangu ng'ombe imerudi, eti anatafutwa huko huko Nairobi, amerudi hapa na bag bure na matako bure. Lazima tuangalie mbele. Sisi kama wananchi hatutatumiwa. We kama unatumiwa kama kijana mdogo, upige kijana mwenzako, maskini mwenzako, yeye analala njaa, wewe unalala njaa, hauna gari, hana gari, then unachukua rungu, kichwa imezunguka kama kichwa yangu, unaenda kuniongoja town, unataka kunipiga nayo. Hii hatutakubali. Watu watagongana vibaya sana. Usiprotect serikali yenye si yako, usiprotect. Hakuna wadozi wapendangi maskini, hii nawaambia for free. Huwezi enda mali Ruto yako. Uliona kijana mdogo tu, kijana mdogo aliandika storybook na jina ya Charlene Ruto, Charlene akamweka ndani. Huyo ni mtu anakupenda. So muache kutumika kama magoons. Eti wewe ni mtoto wa mtu unaitwa goon, unaitwa goon. Hii ni kitu lazima tuone na tufocus, hatutakubali. Na right now Sakaja could have been arrested, lakini kwa sababu serikali sio serikali iko serious. Serikali yenyewe inatumia magoon, serikali yenyewe ni goon. Hao watu wawekwe ndani. Mimi ningekuwa president, Sakaja sasa ungekuwa ndani ndani. Kuna venye unaweza tumia resources za county instead of empowering those youth, una dispower hao watu. Yes. So tunataka kuambia Sakaja ya kwamba next time day 25 tunakuja kwa barabara. Tunakuja tena, enda uite mkutano nao upange venye tutagongwa. Tutagongana na nini vibaya sana. Watu watagongana. Ya mwisho, River Yala, Mr. Speaker. River Yala. Mimi kwetu na Yala, Mr. Speaker, is a walking distance, Mr. Speaker. Ni mali tu unatembea, lakini River Yala imekuwa na history mingi, imekuwa na story mingi. Watu wa mabodi zimekuwa zikipatwa hapo, Mr. Speaker. Na hizi mabodi huwezi niambia opposition, Mr. Speaker. Ni hao watu serikali, Mr. Speaker. Hakuna venye mwili zinapatikana River Yala. Then serikali ifanyi kitu. Mtu ameuliwa, bodi yake inapatikana River Yala. Then mnasema opposition. Opposition ya nini? Serikali has right to protect you, lakini hao ndio wana destroy. Mimi sitaki kuongelea Adani. Sitaki kuongelea Adani. Juu nikiongelea Adani hata itanisaidia, haiwezi badilisha maisha yangu. Watu wamesimamia Adani ni watu wanapenda tumbo zao. Ni watu wanapenda tumbo zao. Sitaki kuongelea mambo ya Raila, lakini mi nataka kuambia Wakenya, simamieni resources zenu, mchunge mali zenu. Hii mambo yenye muna Adani nataka kuuzwa, nyinyi pia mmekaa hapo mmeng'ethia. Sister yako anaenda kuachishwa kazi, wewe umekaa hapo. Watu wa India watakuwa wanakuwa employee hapo hapo Adani, hapo ni JKIA. Then umekaa tu hapa hutaki kuprotect nchi yako. Protect nchi yako kwa sababu Ruto ni one term. Ruto anaenda nyumbani Sugoi, hata gurudumu ipasuke bado itasimamia huko Sugoi.
Number 4.
Hakuna Ruto anaenda na ameshikana nao watu wa namba 2, atakuwa namba 2.
Number 4. Number 4.
Ruto anaenda kukuwa namba 2. Speaker, hapo najua inakuuma, lakini namba 2.
Number 4.
Namba 2, asanteni sana.
Hapa Nairobi. Mimi nikianza na mada ya maandamano, Maandamano imetangazwa Kenya rasmi na wale wenye wanaenda kuandamana, watu wa GEN Z wamepeana barua kwa serikali kama kawaida, kama vile inavyohitajika. Hao watu tunasema ya kwamba ni vizuri waende na washiriki maandamano ya amani. Wanapofanya mambo ambayo hayafai kule, wanaanza kuvunja sheria, wanaanza kufukuzana na polisi, because what we know, a police officer ambaye saa hii wanajua maisha yao, ajira yao iko tu hanging, saa yote anaweza futwa, saa hii hata wanaogopa, lakini anapoona makosa inatendeka mahali, they are forced to use a gun. Wakishafosiwa wakitumia gun kushoot one of the GEN Zs, hao watu wanajiita jina Joshua Ouma, Joshua Omondi, David Otieno, just because alafu kesho yako inapatikana kwamba huyu mtu hakuwa Otieno, huyu mtu alikuwa Kariuki, huyu mtu alikuwa Maina, alikuwa Mwangi, alikuwa Njenga. Tafadhali tunasema ya kwamba serikali ya Kenya, Mr. President, mimi kama mbunge wa bunge la mwananchi hapa Jacaranda, nikikuona kwa mtandao jana, juzi nilikuona ukiwa Meru, naona ukiwa na huzuni kwa uso yako, naona kama wewe ni mtu tu sasa umeanza kuhangaika.
Amechoka.
Hujui ukuwe polisi, hujui ukuwe waziri, hujui ukuwe director wa wapi. Tafadhali kwa upande wa Interior Ministry, kwa upande wa Interior Ministry ambayo inahusika sana na mambo ya maandamano, kuna mtu analala kwa ofisi hapo, kuna mtu mmoja analala kwa ofisi, na nikitaka kukuambia huyu mtu, nirudi kinyuma kidogo kwa serikali ya mtangulizi wako Uhuru. Kulikuwa na CS Matiang'i na kukakuwa na mtu mwingine. Matiang'i akiongea, huyo mtu wa nyuma yake tena anaongea. Huyo mtu ni nani? Keriako Tobiko. Wewe mtu ambaye uko naye ambaye ni coefficient ya soft spoken CS Murkomen, my brother, my lovely friend Raymond Omolo. Mr. President, he is just active, but not proactive. Find one person who is proactive to be the CS of Interior. Huyu mtu atakusaidia kueleza mambo ya polisi hapa chini, kueleza mambo ya raia na ugaidi wa raia hapa chini, mambo ambayo inatendeka ndani ya seli za polisi. Huyu mtu ndiye atakusaidia. I want to give you one name. You go and search in the same Nyanza region. Find one person called former Charles Owino, former police spokesman. Huyu mtu atakusaidia pakubwa. Huyu mtu ataongoza maaskari mahali ambapo wanafail. Atatuambia ni nini makosa inatendeka ndani ya cells za polisi.
Order bwana, order. Bwana, kama uko na concern inua mkono.
Eh? Lakini ukikaa na Raymond Omolo who does not know anything to do with security, ni degrees yako nazo tu peke yake. Mr. President, utajipata kama umetoka State House umekuja Vigilant House kusimama kama Inspector General. Tukirudi kwa mtu kama Amin, director wa DC, wa CID. Amin hafanyi kazi. Amin ni mtu ambaye Oria saa zingine ni Mkenya, si Mkenya, hajui what is taking place town.
Wangwenya.
Tafuta mtu Mkenya, tafuta tu a Kenyan, kama vile huyo mtu mwingine walikuwa na nani huyo director wa CID alikuwa anafanya kazi, ni vile tu walikuwa kinyume na wewe. Kinoti was good, but alikuwa kinyume na wewe. Now that you are the president, look for another pure Kenyan who knows how Kenyans perform their night runners within Kenyans, who knows witchcraft, ambaye anajua watu gani hapa Kenya ndiye akuambie the real happenings ambazo hawa wananchi wanapitia. Mr. President, usipojihadhari vizuri miaka imebaki 2, I am your fan since you started campaigning to be the president. Naona ukianguka mahali. Mzee baba amekushikilia saa hii. Use what mzee amekushikilia. Tumia saa hii, tumia nafasi hii ambayo mzee amekushikilia to re-strategize yourself.
If you don't do it in the next 4 months, my president, you'll be no more. Why? Mount Kenya, who are most of you, your opposition, who are opposing you, these people have a lot of money, a lot of money. They have opposition even inside the police. Kuna askari ambao wanaweza hata hongwa tu to do something against you. There are officers who already know that wewe ni one-term president. So they can do anything in police. Mr. President, if you don't care, look for one person called Charles Owino, former police spokesman. Atakusaidia pakubwa, na usimweke mambo ya polisi, mweke akuwe Interior Ministry ni PS, Permanent Secretary. Atakuelezea mambo mengi na atakufundisha wewe hata ambayo hujayajua. Tukirudi kwa mambo mengi, kwa mada ingine, mada ya River Yala.
Order, order. Unajua time imeisha.
Mada ya River Yala. River Yala ni kitendawili kinategwa, kinatekuliwa kwa one of the presidential candidates when he was Interior Ministry, Mr. Matiang'i. This person ndio kulikuwa na kesi ya River Yala ilianza hivyo. Saa hii anajua wakati atakuwa anataka kuwa president, integrity question ataulizwa. Wakati ulipoitwa na bunge kuongea mambo ya River Yala, ulikuja? No. Ukakuja mara ya pili? No. Mara ya tatu ukakuja? No. How will he defend himself? Atajidefend kwamba haya mauaji mnaniambia bado inaendelea mpaka saa hii. Sasa Mr. President, just to sum everything, look for Charles Owino to assist you unravel and earth issues concerning maandamano Kenya na police, nini, police brutality, River Yala where I come from, na mambo mengine yoyote, utafaulu. Asante sana. Nilikuwa na mengi lakini muda wangu umeisha. Next time.
Asante member, makofi kwa member.
Thank you.